Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ndio maana watu wanasema Zari waga na wachamba sana wa Bongo. Kwa sababu ni watu ambao wana masihala ambao wanaendana na ukweli, unajua?
Yeah, of course.
Yani wana matani yale ya kuumiza. Sasa kuna shabiki hapa mmoja amejikuta ameingia matatizoni baada ya kumwambia Zari kwamba ana matiti kama ya ng'ombe.
Hatari sana. Kwenye picha zake ambazo zimepostiwa.
Kwenye picha yake ambayo Juma Lokole kaposti na akasema kwamba matiti kama ya ng'ombe.
Juma Lokole ameposti. Ah, ise jamani. Mbona afu ni anamblock, anaenda kule kwake na anamsearch, akishamuona yupo pigo pini, yani kama kuna uwezekano kupiga pini tano.
Hatari. Huyu manake Zari akimkuta hapa ni block. Pigo pini.
Ken, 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 lakini ndo hivyo. Kwa maana yake afu ni mdada.
Alafu ni mdada.
Ha?
So manake mdada anamuonea mdada mwenzake wivu.
Hawapendi, anamuonea, ndo wale wanasema kwamba unamuonea wivu mwanamke mwenzie. Kwa sababu tunataka tuone kama sisi washikaji ambao tunavyopendana wanaume kwa wanaume, ni aje mwanangu fresh, hatuwezi kutukana na mambo kama hayo. Lakini sasa hao madada waga hawapatani. Si kwa nini madada wanakuwa na roho za hivyo?
Wana roho mbaya.
Wana roho mbaya sana.
Huyu hapa anasema kwamba da, huwa anashindwa sana na wanawake. Yaani ulikaa tu chini ukafikiria umtukane mwanamke mwenzako bila sababu. Kwa sababu kwamba imagine na vyenye ulivyo na sura mbovu kama kunguni na mende. Kwa sababu kwamba nimekuja kujua wanawake wenye hawana maisha ndio waga wako na roho mbaya sana na wivu. Sasa hebu imagine mtu kama huyu unakaa chini unafikiria kumtukana mwanamke mwenzako for nothing. Kwa sababu kwamba dada, comment yako imenipeleka hadi kwenye picha yako. Nimeiona nikajikuta na refer live ya Zari. Alisema kuna watu wanamtukana na hata wajui, na ukiwaangalia hawawezi hata wakawa mahausigelo wa nyumbani kwake. Anasema huyo ni wewe kabisa. Duniani tunapita tu, tuache kudharauliana. Kwa sababu kwamba mpeleke Mwenyezi Mungu kotini kwa kosa la kutengeneza matiti mabaya. Good luck. Mwingine anasema kwamba siku hizi wanawake wanachekana tena wenyewe tu, sijui kuna shida gani jamani.
Nini imebadilika?
Kwa sababu kwamba acha wivu wa kishamba wewe. Kwa sababu kwamba ukisimama wewe na yeye watoto watano, nani atakuwa na maziwa kama ya ng'ombe?
Kwamba Zari asimame na huyo aliyesema hivyo, afu na watoto watano, itakuwaje miaka 40?
Alafu naye awe na watoto watano na miaka 40.
Of course ni swala la kujiuliza.
Huyu anasema kwamba una sura mbaya kweli kweli. Kwa sababu kwamba anasema kwamba anasemaje kwamba nazime simama sio kama kwamba nazime simama sio kama zako zimeanguka kama soksi za polisi. Eti kama ni maziwa amesimama. Kwa sababu kwamba anasema usikute yako kama kwamba usikute yako kama daladala hapo, lakini kuongea tu ili mradi ujulikane hapo. Kwamba usikute yako lakini anakuonyesha usikute yako kama ndala, au sio?
Ndala. Okay.
Lakini kazi kuongea tu hapo.
Ya mwenzako.
Kwa sababu kwamba bora ng'ombe kuliko yako ya punda. Kwa sababu kwamba unaongea hivyo sasa hata maisha huna, punda wewe. Kwamba unaongea hivyo hata maisha huna, punda wewe.
Alafu maisha anakuzidi mbali. Unajua unapomwongea mtu fulani basi jilinganishe hivi, lakini unavyomwongea huyu hapa hivi level yake inafikia au tu ndo unajua ndo wale watu kama wanaamua tu kujifurahisha, nani kuna wale wakorofi wale, yani wenyewe hata huwa wajali, yani ana comment anapita hivi, ngoja nikachafua hali ya hewa nione watu watakao kuja kunishambulia ni wangapi. Anakuja na comment anachokitaka yeye mwenyewe, anachokijua yeye mwenyewe kizuri au kibaya, afu anapita zake hivi. Kwa hiyo ndo anakuja surprise na kwa kama hizo.
Unapasa kwamba halafu ukimuona mwenyewe sasa alivyo, hii sura yake kakamavu kama analamba ndimu.
Kwa hiyo huyu mdada huyo watu ukishatukana watu wanaenda kuangalia profile yako yupoje. Umeona anafananaje?
Anafananaje?
Kutoka hata ana followers hata milioni 10. Sasa mbona ana beef gani na Zari? Wanaanza kumtafuta nani kwanza?
Wanasema huyu atakuwa na beef. Yaani huyu sio wivu tena.
Sio wivu, wana bifu.
Huyu atakuwa na beef.
Ukishaona lakini ukuta followers 12. Sio hata 12K, 12 yani 1 mpaka 12. Sasa yani hawa watu wana matatizo hawa watu hawa.
Matatizo yote. Huyu mwingine anasema kwamba mtu mwenyewe ueleweki. Kwamba mtu mwenyewe ueleweki. Unamkashifu Zari jamani. Sijui ndo stress za maisha.
Kwa sababu kwamba ana stress huyo, kwa sababu kwamba shusha pressure, kitendo cha kucomment tu kuhusu yeye, hiyo ni shobo ya 4G.
Shobo.
Punguza pressure.
Apunguze pressure, sija kaumia bure.
Mwingine anasema kwamba mwenzako kanyonyesha watoto watano, wewe hujanyonyesha hata maziwa yako yapo kama ngamia. Kwamba wewe hujanyonyesha lakini maziwa yako yapo kama ngamia, ujione tu. Anasema acha wivu mama, huwezi jilinganisha wewe pamoja na Zari the Boss Lady, hata dunia iumbwe upya. Hey.
Watu wana mambo. Watu wana mambo.
Kwamba huwezi jifananisha
Na Zari the Boss Lady. Hata dunia irudiwe kuumbwa, utabaki hivyo hivyo kama ulivyo. Da, hatari.
Huyu hapa anasema kwamba sura kama kwa sababu kwamba na umaskini wako ndo maana wivu na kusumbua mbwa wewe. Huyu mwingine anasema kwamba hujui amenyonyesha vidume vinne na mrembo mmoja, jumla watoto watano. Anasema wewe unahisi yatakuwaje, ila yameendana na mwili wake bwana. So huyu hapa hajamchukulia katika negative,
Hajamchukulia, yani wasema kwa sababu mwanamke ukishanyonyesha afu tena mbaya zaidi ya watoto wengi watano umenyonyesha, unategemea utabaki hivyo hivyo. Kitu hicho ni kigumu sana.
Unajua, yani huyu hapa amemchukulia, yani amejaribu kama kumshauri yule ambaye amesema matiti yako makubwa.
Hujui kwamba hujui kama kanyonyesha watoto wanne, watano.
Ya watoto watano. Huyu anasema kwamba kiboko ya wabongo huyo. Huyu mwingine anasema kwamba Zari Nyange. Anasema kwamba wapi naweza pata maziwa mtindi. Yaani nimehamisi sana.
Ndio wale wale hao.
Kuna saa kwamba the huyu Ditani
Huyo naye ndo wale wale yani, ndo mle mle.
Kwamba wapi naweza nikapata maziwa mtindi, nimehamisi sana.
Ndo mle mle tu yani. Ndo hao hao. Watu wana mambo.
Ndio maana hapo watu wamemtukana sana bwana. Kwa sababu kwamba the most beautiful boss lady beloved it.
Watu.
Kwamba believe it or not. Kwa sababu kwamba kama hajazaa yani anajitunza kweli kweli. Mwingine anasema kwamba kiboko yake Nyange family tu huyo. Mwingine anasema kwamba I love her to a bit. Kwa sababu kwamba la plus belle such a doll. La plus belle. Kwa sababu kwamba Juma kwamba Juma nayamwagia wapi?
Kifaransa.
Kwamba Juma nayamwagia wapi? Nafasi haitoshi, ngoja nimpeleke mwenyewe. Juma ameuliza kwamba Juma ameuliza mwaga makopa kama kweli unampenda Zari.
Mwaga makopa. Kwa hiyo akasema kwamba mimi namwagia wapi maana nafasi haitoshi kwa Juma Lokole, labda nimpelekee mhusika mwenyewe.
Haitoshi. Huyu mwingine anasema kwamba amkeni jamani, amkeni muje muone Ginimbi aliyebaki South Africa saizi wa kike, ni jina lake anaitwa Boss Zari the Boss Lady. Nyange kiboko yake domo.
Kwa ndo boss aliyebaki South Africa.
Kwamba Ginimbi aliyebaki South Africa.
Aliyebaki South Africa mwenye pesa zake nyingi. Mwenye magari ya kutosha, yuko vizuri, maisha yanaendelea kama kawaida.
Ni magari mengi.
Zari the Boss Lady, mashabiki zake hao.
Bwana. Huyu mwingine anasema kwamba pumzika tena bibi kaa. Kwa sababu kwamba unamfagilia wakati unamchukia, bado ipo siku atakutia sing live. Na kwamba bado ipo siku atatutia sing live. Kwamba tucheke wanakucheka.
Atatia sing live ndo ni.
Sing live sijui ndo nini. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nana tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.